Karibu Tuzo Online.
Habari za asubuhi. Kama ambavyo ameanza kuongea Clifford Ndimbo, tumekuwa na ligi ya wanawake toka 2016. Kwa wenye kumbukumbu wanatambua tulianza kwa kucheza katika vituo, lakini kuanzia msimu wa 17 ligi hii ikaanza kuchezwa nyumbani na ugenini. Imekuwa ni ligi yenye mafanikio, mwamko wa soka la wanawake umekuwa ni kubwa, ikapelekea pia kuanzishwa kwa ligi daraja la kwanza la wanawake, imepelekea pia kuanzishwa ligi ya mabingwa wa mikoa wanawake. Kwa hiyo unaweza ukaona mpira wa wanawake kwa hii miaka mitano umekuwa ukifanya vizuri na mwamko umekuwa ni mkubwa, lakini pia umeweza kuwatosheleza wachezaji ambao wanacheza mashindano haya, kwani wametoka kucheza mpira wa ridhaa na sasa wanalipwa. Kwa hiyo ni maendeleo, na kwetu sisi kama TFF ni hatua kubwa tumepiga kutoka kujitolea mpaka kucheza kama ajira rasmi, na ndio maana tumevutia wachezaji kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kucheza mpira wa wanawake katika nchi yetu. Hii ni kwamba ligi yetu imeendelea kuwa bora, lakini na timu za taifa zimeendelea kuboreka. Mmeona kwa misimu miwili tumekuwa mabingwa wa ukanda wa kwetu wa CECAFA, na timu zetu zote zimeenda kushiriki fainali za mataifa, fainali za ligi ya mabingwa Afrika kwa wanawake mwaka jana Morocco na mwaka huu Ivory Coast. Kwa hiyo kwetu sisi hayo ni mafanikio makubwa kwamba kuona ligi ambayo tunaisimamia imeendelea kuwa bora. Na kama ambavyo umekuwa ni mkakati wa TFF kila mwaka ni kufanya maboresho. Kwa hiyo msimu huu kwa mara ya kwanza tutakuwa na ngao ya jamii ya ligi kwa ajili ya wanawake. Kama mnavyotambua, miaka yote tumekuwa na ngao ya jamii kwa upande wa wanaume ambayo imekuwa inakutanisha bingwa wa ligi na bingwa wa kombe la FA, lakini msimu huu tulibadilisha kanuni zetu na ikawa inashirikisha timu nne. Nyinyi ni mashuhuda, kwa wanaume ilichezwa Tanga, ikachukua timu tatu za juu na bingwa wa FA. Kwa hiyo ilimkuta bingwa wa FA pia ni sehemu ya zile timu nne bora. Kwa hiyo ndio maana zilishiriki timu nne. Kwa hiyo kwa upande wa wanawake pia msimu huu tumekuwa na hiyo ngao ya jamii kwa wanawake. Tarehe zake tulikwisha zitangaza kwamba tarehe 9 Disemba tutakuwa na michezo miwili na fainali zake zitakuwa ni tarehe 12. Michezo hii itachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.
Tambulishwa kwa majina, naitwa Anet Kanora, ni mkuu wa uhusiano na vyombo vya habari kutokea Vodacom Tanzania. Na kwa kweli ni fahari kubwa sana kwa sisi kama Vodacom kuwa hapa kushirikiana na TFF haswa katika ngao ya jamii kwa wanawake ambayo inafanyika kwa mara ya kwanza. Ni kitu ambacho hatujakichukulia kwa wepesi. Yaani kimetupa msisimko mkubwa sana. Nadhani kama mnafahamu, sisi Vodacom sio wageni kwenye soka la Tanzania, na tunaamini tu kwamba ushirikiano huu wa mwaka huu ni mwanzo tu na kutakuwa kuna mengi zaidi huko mbeleni. Na kilichotuvutia zaidi kama Vodacom kushiriki mwaka huu ni kwa sababu sisi tumejikita sana katika masuala ya kijamii, kwa sababu tunaamini kuwepo kwetu kama Vodacom kwa kiasi kikubwa kunachangiwa na jamii iliyotuzunguka, na tumekuwa tukifanya shughuli za kijamii kwa muda mrefu, lakini pia tunaamini katika michezo na nafasi ya michezo katika jamii kukwamua watu, inawapa watu nguvu, inawapa watu kujitambua zaidi, inawaongezea nafasi yao katika jamii. Na haswa kwa wanawake, sisi wanawake wako karibu sana na moyo wetu kama Vodacom. Kwa hiyo tukasema ni vizuri tukaweze kuungana mkono kufanikisha mashindano ya mwaka huu na tuweze kuyapa hamasa ili inayofuata huko mbeleni yakaweze kuwa ni makubwa na mazuri zaidi. Na sisi kama kampuni ya teknolojia na mawasiliano tunajikita sana kwenye kuangalia jinsi gani tutatoa msaada au tunatoa ushirikiano ambao utaendelea kuwezesha matumizi ya teknolojia. Kama mnavyojua, nchi yetu na serikali yetu ina ajenda kubwa ya kutengeneza uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo ina maana katika yote haya matumizi ya tehama, teknolojia pamoja na internet ni vitu vya muhimu sana. Na ndio maana hata tulipokuwa tunaangalia udhamini wetu kama Vodacom tulilifikiria hilo pia katika timu hizi hapa, kwamba tuseme ndio kuna kandanda ambayo inachezwa uwanjani, lakini timu hizi zinaporudi katika kambi zao wanahitaji kutumia internet, wanahitaji kufanya research, kuangalia wenzao wanachezaje, kujifunza zaidi techniques na vitu mbalimbali ambazo vitu vinapatikana mtandaoni. Na ndio maana mojawapo ya package ya udhamini wetu unaenda katika internet. Kwa hiyo niseme udhamini wetu unakuja katika maeneo makuu mawili. Kwa hiyo upande mmoja tunaangalia hizi timu ambapo nimesema tutawasupport kwa kuwapatia internet connectivity ya mwaka mzima kwa Kwa timu zote nne, kwa ina maana hizi zitakuwa katika kule maeneo yao yalipo katika kambi. Vodacom tutawapatia internet ya mwaka mzima. Lakini vile vile wanapokuwa wanajiandaa na mashindano haya, pia tunawapatia support ya kuweza kuwasaidia katika operation zao za kuweza kwamba.